Nchi ya Urusi kwa sasa imekataa mapendekezo ya kuanza mazungumzo kuhusu amani dhidi ya Ukraine, na haya yanajiri kulingana na naibu waziri wa mambo ya nje ya Urusi Mikhail Galuzin katika matamshi yaliyochapishwa leo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa anaamini nchi yake ilikuwa inapiga hatua ya kumaliza vita nchini Ukraine. Ikumbuka kuwa rais wa Marekani Donald Trump aliahidi kutatua vita kati ya Urusi na Ukraine ndani ya saa 24 mara tu baada ya kukalia kiti cha urais, ambapo alitarajia kutumia njia ya mazungumzo ikiwa ni moja kati ya silaha atakayotumia kuweza kumaliza migogoro kati ya nchi hizi mbili. Pia miongoni mwa uchaguzi uliotolewa na utawala wa Trump ni kuandaa uchaguzi nchini Ukraine fikapo mwishoni mwa mwaka huu, ambapo wazo hilo lilipokelewa vyema na nchi ya Urusi na waliweza kufurahia mawazo hayo. Katika mahojiano, Galuzin ameliambia shirika la habari la serikali RIA kwamba ni muhimu maneno yaambatane na vitendo vinavyozingatia maslahi halali ya Urusi, kuonyesha utayari wa kutokomeza sababu za msingi za mgogoro, kutambua ukweli mpya. Siku chache zilizopita, Trump alisema kuwa amezungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin na kwamba anatarajia kufanya mazungumzo siku chache zijazo, huku akisema kuwa lazima tumalize vita, vitaisha na lazima tuvimalize, havikupaswa kutokea, na kuongeza kuwa visingetokea endapo angekuwa rais wakati ule. Hayo yalikuwa ni maneno ya rais wa Marekani Donald Trump. Lakini bila kusahau, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la TASS kwamba mawasiliano mengi yanajitokeza kuhusu mazungumzo kati ya Putin na Trump na kwamba hawezi kufahamu kila kitu. Lakini rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa anaamini kwamba Washington inapiga hatua katika mazungumzo yake ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini amekataa kutoa maelekezo kuhusu mawasiliano yote yaliyofanywa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One wakati akielekea katika mchezo wa Super Bowl, Trump alidokeza kuwa yeye na Putin walikuwa wakiwasiliana. Trump aliweza kufanya mkutano na Putin. Maneno ya Trump yaliashiria kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Donald Trump kufanya mazungumzo ya mkutano na Putin mnamo Februari au Machi. Alipoulizwa kama amefanya mazungumzo na Putin tangu awe rais, tangu Januari 20 au kabla, Trump alikiri kuwa amekuwa na mawasiliano na anatarajia kufanya mazungumzo zaidi. Aidha, rais wa Marekani Donald Trump ameongeza kuwa Marekani itawasiliana na pande zote mbili za Urusi pamoja na Ukraine. Trump aliahidi kumaliza vita, lakini bado haijawekwa wazi jinsi atakavyofanikisha jambo hilo.